Leo GACHAGUA anazungumza hivi, kesho anazungumza visivyo. Ni kwa sababu yeye ni mpenda pesa, yeye ni mkora na mtapeli. Hizo lugha zinaongewa na wakora, wapenda pesa na watapeli. Ndio sababu Rigathi GACHAGUA alikuwa anazungumza hivyo. Watu wa Mlima Kenya wanahisi usaliti mkubwa sana kutoka kwa serikali. Hisi kwanza nikiangalia ninahisi kuna mvutano ndani ya chama cha UDA. Matamshi na mazungumzo ya GACHAGUA kila kote anaenda, anazungumza kama mkora, anazungumza leo hiki, kesho anazungumza kingine.
Katika Kenya Digital News, Kenyaland TV na Bahari News Kenya. Hii ni Sauti Mtaani. Mambo vipi mzee?
Msalama sana.
Wanakuita nani kwa watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza?
Naitwa Ayub Kimani. Mimi ni mkaaji wa Nairobi kwa sasa, lakini mzaliwa wa Murang'a, mahali panaitwa Kangema.
Mahali panaitwa Kangema. Is it a constituency?
Ni constituency inaitwa Kangema. Kitambo ilikuwa constituency ya Michuki.
Okay, tuachane na hayo kwanza. Hali ikoje katika Mlima Kenya? Kwa sababu kuna watu ambao wanatoka Mlima Kenya wako ndani ya serikali, wengine wako katika upinzani. Wewe kama mkaji wa Kangema na pia unatoka Mlima Kenya, hali ya siasa ikoje?
Kwa sasa hali ya siasa haiko vile ilivyokuweko miezi 8, 9, 10 iliyopita. Kwa sababu ukiangalia leo siasa venye iko, watu wa Mlima Kenya wanahisi usaliti mkubwa sana kutoka kwa serikali na agano ambazo serikali ilikuwa imewaahidi kwamba itatekeleza. Leo watu wanahisi maisha magumu na kusukumwa kwa maisha, ijapokuwa wanampa rais nafasi ya kufanya kazi hiyo kazi, lakini kuna joto siasa ya mlima ilivyo leo. GACHAGUA anazungumza hivi, kesho anazungumza visivyo. Miezi 3 imepita, miezi 4 imepita, alikuwa amesema ameenda kutafuta bei, kutafuta soko ya kahawa, lakini bado hakuna matokeo na mema yalionekana kwa serikali ya sasa kwa saizi.
Okay. Juzi tumeweza kuona Vice Chairman wa chama cha Jubilee, chama ambacho pia kinaenziwa pale katika Mlima Kenya, na akasema kwamba Rais William Samoei Ruto ambaye pia wanafanya kazi pamoja na naibu wa Rais Rigathi GACHAGUA kwamba hataki Rigathi GACHAGUA awe na chama chake. Je, wewe kama mkaaji wa Kangema kutoka Mlima Kenya unaipokea habari hii vipi?
Ninahisi kwanza nikiangalia ninahisi kuna mvutano ndani ya chama cha UDA. Kwa sababu ukiangalia matamshi na mazungumzo ya GACHAGUA kila kote anaenda, anazungumza kama mkora, anazungumza leo hiki, kesho anazungumza kingine. Naona mimi nikiangalia kisiasa, naona GACHAGUA amefika mahali. Mara ya kwanza alikuwa anakwamilia UDA kwa sababu alikuwa anataka kujiongelea yeye akuwe naibu wa rais. Na kutoka amepata kiti ya unaibu wa rais, sasa ametaka kujipiga kifua. Sasa ndiye amekumbuka kuna kitu anafaa kuzungumzia watu wa mlima. Sasa amekumbuka mzigo wa watu wa mlima, wanakaa wakimwangalia yeye ni kama yeye ni kudanganya, alikuwa anadanganya watu wa UDA, watu wa mlima. Sasa anataka kujisukuma na chama kingine. Naye rais haezi cheza kamari na kukuwa na vyama vingi. Alichaguliwa kwa tikiti ya chama kimoja cha UDA. Haezi fanya makosa aliyoifanya wakati alipokuwa Jubilee, kuvunja URP, akaingia Jubilee, halafu Jubilee ikamtupa kando. Akimpa nafasi leo GACHAGUA atengeneze chama chake, nina uhakika na nina ukweli GACHAGUA atakuja na siasa kali zaidi ya hiyo. Mimi nikikuwa rais naweza mwambia rais, usikubali GACHAGUA kukuja na chama kingine. Na kama una feel na unahisi kama rais GACHAGUA ameanza kukua sumbua kwa UDA, mtelekeze tu. Hata wewe Jubilee ilikuweka kando, mweke kando. Kama amekuwa sumbua na yeye ndio huenda akafanya usikuwe re-elected tena, usichaguliwe kwa hatamu ya pili, mweke kando. Kuna watu wengi sana ambao unaweza wachukua kama wagombea wenza, kama running mate wako. Kuna watu wengi sana, akina Ndindi Nyoro wako, unaweza waleta kwa ngazi ya juu na hawana kelele mingi kushinda kama GACHAGUA venye yuko. Watu wa Mlima Kenya ya juu waliwacha kwanza uchague mtu wa kufanya kazi ambaye wali sacrifice kuacha Kindiki asikuje, wakawachia GACHAGUA. GACHAGUA amekuwa mtu wa kuongea hiki anaongea kile, wa kuongea hiki anaongea kile, porojo mingi zisizo na msingi na mwelekeo yoyote.
Na pia nimeweza kumsikia leo akizungumza akiwa katika Embu County, amesema kwamba angependa kuwawacha, yani kuwasahau jamii ya Wakikuyu.
Jinsi ambavyo rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta aliwasahau. Je, kuna ukweli fulani ukijaribu kusikiza maybe matamshi yake naibu wa rais Rigathi Gachagua, kuna ukweli fulani kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliwasahau kama jamii ya Wakikuyu ama ni semisemi tu za kisiasa?
Kwanza Uhuru Kenyatta mimi sijazungumza, sisemi sana kwanza kuhusu siasa yake ya taifa, lakini ya jamii, ukweli Uhuru Kenyatta amekuwa na jamii kwa roho yake zaidi. Ni vile tu huwezi fanya zaidi ya kenye umepewa wewe, na huwezi kiuka kenye umepewa. Sisi kama Jamhuri ya Kenya ilimpe kuwa rais, haikumpe kiongozi wa jamii yetu. Lakini yeye kwa roho yake yeye alipenda jamii yake kabisa. Huyo ndio rais mwenye ungeangalia jamii ya Mlima Kenya, kazi zenye zilikuwa zinapewa. Kuna siku Muthama alikuwa anahesabu wafanyikazi wa serikali ya Kenya wa serikali ya Uhuru Kenyatta, karibu 90% ilikuwa watu wa Mlima Kenya. Sasa huwezi toshanisha Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Hao ni watu wawili, huwezi watoshanisha hata kwa nukta. Kwa sababu ukiangalia Rigathi Gachagua, yeye anafika mahali pa kujipigia kifua na akitembea anasema mlima ni kijiji, yeye anazungumzia Kenya. Na anakuambia yeye haongelei mambo ya mlima, yeye ako na ofisi kubwa ya makamu wa rais. Sasa imekuwa mahali pa kujivuna, pa kuonesha watu wa mlima, mimi nina ofisi, mimi nina mahali nakaa, hata si lazima nyinyi kwanza.
Na tukimalizia, ningependa kujua kutoka kwako kama mkaji wa Kangema na pia unatoka pale katika Mlima Kenya. Kwa sasa tukizungumza, unaweza jivunia ni nani msemaji wa Mount Kenya? Na pia kwa sababu kuna wakati ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua akasema kwamba masuala ya kingpinship, hakuna ofisi ya mtu ambaye anaitwa kingpin kutoka sehemu fulani. Kwa sasa tukizungumza, unajivunia nani na ungependelea nani awe msemaji na pengine kingpin kutoka Mount Kenya?
Kwanza niseme tu kuhusu hiyo swala la msemaji. Gachagua, Rigathi Gachagua, siku tatu nne mwezi uliopita alikuwa anasema yeye hana haja na kukuwa kingpin wa Mlima Kenya. Kutokuwa na haja ni kumaanisha haoni faida ya kuongoza jamii. Yeye alikuwa anasema hana haja ya kukuwa kingpin wa Mlima Kenya kama kukuwa naibu wa rais ambaye iko na ofisi. Kuongoza jamii hakujalishi kukuwa na ofisi, hakujalishi mshahara, ni wito tu kwamba wewe unapewa nafasi ya kubeba jukumu ya jamii. Lakini kama yeye anasema alikuwa anaona kupewa jukumu ya kukuwa kiongozi wa jamii lazima ukuwe na mshahara, ni kwa sababu yeye ni mpenda pesa, yeye ni mkora na mtapeli. Hizo lugha zinaongewa na wakora, wapenda pesa na watapeli. Ndio sababu Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza hivyo. Pili ni kuambie hii mambo ya kingpin wa Mlima Kenya ni mambo muhimu zaidi. Na nikupee siri na nikuambie kuhusu watu wa Mlima Kenya. Ili ukuwe kiongozi wa Mlima Kenya, lazima ukuwe na vitu vitatu. Lazima ukuwe kwanza wewe ni mjasiri, lazima ukuwe uko na pesa, na lazima ukuwe unaonesha uongozi ndani yako. Hizi vitu vitatu Gachagua watu wamemwaminia kumpee uongozi, lakini haoneshi uongozi ndani yake. Ukiangalia uongozi wake haonekani hata uongozi wenye unaweza simamia watu. Pili ni kukuwa na pesa. Rigathi Gachagua amefaulu kukuwa na pesa. Lakini na tatu, amefaulu kukuwa na pesa. Tatu, ujasiri. Rigathi hana ujasiri. Rigathi ana porojo tu. Ana porojo. Mimi ninataka linganisha hizi vitu vitatu. Uweke Maina Njenga hapa. Juu mimi nikiulizwa naweza penda Maina Njenga akuwe kiongozi wa jamii, msemaji. Hata tuondoe mambo ya siasa, azungumze kwa niaba ya jamii. Ukikumbuka miaka ya 2007 wakati vita za post election violence zilikuwa zinapigana, ujasiri wa Uhuru Kenyatta alisimama kutetea Mkikuyu na kusema imefika mwisho mahali tutaona damu ya Mkikuyu ikimwagika na Mkikuyu akiumia. Tutasikia uchungu Mkikuyu akifukuzwa mahali anaishi, akuwe hana mahali anaishi. Hii matamshi ya Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua hawezi akaizungumza. Haya mambo Rigathi Gachagua hawezi akazungumza kwa sababu ya kwanza, Rigathi Gachagua sio mjasiri. Rigathi Gachagua kitu ako nayo peke yake na kitu imemweka mpaka kwa ofisi ya state ya leo ya kitaifa ni pesa peke yake.
Lakini hizi vitu zingine, Maina ako na pesa, Maina ni jasiri na Maina ako na uongozi. Ukiona mtu anaweza ita watu wawili, watatu, wanne wajitolee bila kuwapea pesa, waende kufuata ni nini unawaambia, basi wewe uko na uongozi. Mimi nikipendekeza, naweza pendekeza Mlima Kenya irudi nyuma yake isupport Maina Njenga. Ni hayo tu.
Ni asante sana, hayo ni maoni yake. Mimi ni Ojwang Odero, hapa ni Kenya Digital News, Bahari News Kenya na Kenya Land TV.